Mtazamaji wa DSJ TV Online, leo ni siku nyingine tena nikukaribisha katika kipindi kizuri kabisa cha siasa ya wanafunzi. Na leo nipo katika chuo cha uandishi wa habari DSJ kilichopo Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam. Nimefika hapa leo kutokana na uchaguzi uliofanyika hivi karibuni, ilikuwa ni tarehe 8 Oktoba 2021, ambapo wanafunzi walipata nafasi ya kuweza kufanya uchaguzi na kuweza kuchagua rais wao mpya. Na matokeo yalitoka, na baada ya kutoka matokeo, Latifu Ali aliibuka kidedea kwa kura 202, huku mpinzani wake Sila Tamba akiibuka kwa kura 112 kati ya asilimia 98 ya kura zote zilizopigwa. Lengo la kufika hapa leo ni kufahamu yale ambayo wameweza kujiri katika uchaguzi huo, na je, wanafunzi wameuchukuliaje uchaguzi huo, lakini pia wana maoni yapi kuhusiana na serikali hiyo mpya ambayo imeingia madarakani. Na nimekutana na wanafunzi, watajitambulisha majina yao na watatuambia je, wana maoni gani kuhusiana na serikali hii mpya ambayo imeingia madarakani.
Kwa uongozi wa Bwana Latifu Ali, kutokana na kauli mbiu yake, nadhani yeye atatembea na mstari wa kauli mbiu yake ambao alikuwa anasema mafanikio yaliyo bora, uongozi bora na mafanikio yaliyo bora. Kwa hiyo sitilii shaka uongozi wake.
Kwangu mimi uchaguzi ulikuwa ni uchaguzi mzuri na uchaguzi wa haki kabisa, maana viongozi wote walijitosheleza katika sera zao. Maana walikuja na sera ambazo zinalenga hususan katika maeneo makuu ambayo yana udhaifu katika hiki chuo. Mfano mzuri, mgombea ambaye amepita ambaye ni Latifu Ali alizungumzia swala zima la field. Field ni jambo muhimu sana kwa mwanafunzi, kwamba alileta baadhi ya watu wakubwa katika media mbalimbali. Mfano alikuja Ally Mayai Tembele, alikuja pia Pasco Kabombe. Kwa hiyo ukiangalia ni watu wakubwa katika tasnia yetu.
Ni nafasi adhimu ambao wamepatiwa na wanafunzi. Kitendo tu cha kuwachagua ni tumewaamini na tumeamini watatupeleka sehemu moja hapo ambayo sisi tuna nafasi, yani sisi tunapenda sehemu hiyo siku moja angalau tuje tufike. Maana ndoto kubwa ya wanafunzi wa chuo sio kuishia mfano kwenye sekta ya michezo, sio tu kuishia tunacheza timu za DSJ. Tungependa siku moja tunakutana na wanafunzi wa Mlimani, tungependa tunakutana na media fulani. Kwa hiyo pia inatusaidia na inajenga passion na inajenga connection pia tunapokutana na watangazaji mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo napenda kuwapongeza sana na napenda pia kupongeza serikali ya wanafunzi kwa kufanya uchaguzi mzuri, maana hamna kero yoyote ambayo ilijitokeza.
Mtazamaji, tumeweza kusikia maoni mbalimbali kutoka kwa wanafunzi kutoka hapa DSJ, na wengi wao tumeweza kusikia kwamba wakihitaji ama wakiitaka serikali mpya, kwa maana ya rais mpya ambaye amechaguliwa anayejulikana zaidi kama Latifu Ali, kuweza kusimamia katika yale ambayo aliweza kuyasema katika sera zake, ikiwemo nidhamu baina ya wanafunzi kwa wanafunzi, lakini pia kwa walimu, lakini vile vile kuwepo kwa connection, kwa maana mtu akiweza kupata nafasi ya kuweza kupata field basi aweze kuunganishiwa nafasi hiyo, lakini vile vile kuweza kuwakutanisha wanafunzi wa chuo hichi na wanafunzi wa vyuo vingine ili kuweza kupata uwanda mpana zaidi wa kuweza kuyafikia.
College. Matarajio yangu kwa uongozi ambao wa sasa ambapo wapo, na ikimaanisha rais na mawaziri wake, ni kwamba watende ambao waliyasema, wafanye ambao wametuahidi. Kwa mfano kama rais wetu alituahidi vingi, so natarajia na ningependa zaidi afanye ambayo yale yameyasema yeye rais na viongozi wake.
Zaidi sisi kama wanafunzi wa DSJ tuna matarajio makubwa, kwa sababu ukiangalia kwenye kampeni ambazo zimefanyika hapa, kila mtu aliweza kutoa sera zake, na tumeona hata rais ambaye alishinda alikuwa matarajio makubwa kabisa, ni mtu ambaye ana vision kubwa, kwa sababu ukiangalia pia katika mchanganuo wake na maono yale ambayo amezungumza, alizungumzia kuhusu michezo, akazungumzia kuhusu mandhari nzima ya chuo, lakini kubwa zaidi wanafunzi wa DSJ wana matarajio makubwa. Kuna vitu ambavyo vilikuwa viendi sawa labda, na yeye ambaye
Baada ya kupata maoni mbalimbali kutoka kwa wanafunzi, sikuishia hapo, nikapata nafasi tena ya kuzungumza na baraza la mawaziri, kwa maana ya kupata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi ambao pia wameweza kuchaguliwa katika nafasi ya uwaziri. Na hapo tutaweza kusikia maoni yao, nini wanazungumzia na kipi ambacho wataanza nacho katika kutekeleza majukumu yao.
Sisi kama serikali mpya ya DASJOSO tumejipanga kwa mambo mengi, lakini pia tumejipanga kutimiza sera ambazo zimeahidiwa na Mheshimiwa Rais, kama vile kutengeneza connection mbalimbali za wanafunzi wa DSJ wakati wa field, lakini pia kuwatengenezea watoto wa kike mazingira mazuri ambayo wataweza kujikimu katika siku zao zile za hatari. Lakini pia tumeweza kujipanga kutekeleza mambo mengi katika swala zima la michezo na burudani, ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa netball, lakini pia mpira wa basketball.
Ndani ya serikali yangu tumejipanga vizuri sana, kwa sababu kuna serikali zilizopita kuna vitu vilikuwa haviendi sawa, ila sisi tuna mpango wa kurekebisha pale walipoishia. Kwa mfano kama mimi kwenye sekta yangu ya waziri wa nje tunadili na fursa ambazo zitahusisha sana waandishi wa habari wa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji ambacho ni DSJ. Kwa hiyo tutatafuta na vyuo vingine ambavyo vinadili na kitu kama sisi ambacho tunadili nacho. Kwa hiyo tutatafuta zile fursa ambazo zitawahusisha wanafunzi wote na watu ambao wana talent mbalimbali kuingia ndani ya chuo chetu kujua wanaweza wakanufaika vipi na kitu ambacho kinapatikana ndani ya DSJ.
Na cha kwanza ni mpongeze rais wangu kwa kuweza kuniamini na kuona kwamba naweza nikaitumikia serikali yangu, na niseme kwamba nitamuunga mkono rais wangu kwa sababu ni rais ambaye ni mchapakazi, anapenda kazi na vitu vingi. Kiukweli serikali yetu imejipanga kufanya vitu vingi sana, na mimi nawahakikishia kwamba nitamsapoti kwa kufanya vitu vingi kama alivyoniagiza.
Nikukumbushe tu mtazamaji kwamba uchaguzi wa wanafunzi katika chuo cha uandishi wa habari DSJ ulifanyika tarehe 8 Oktoba mwaka huu. Na katika uchaguzi huo Latifu Ali yeye ameibuka kidedea kwa kura 202, huku mpinzani mwenzake Sila Tamba yeye akiibuka na kura 112 sawa na asilimia 98.4. Leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wanafunzi kuweza kufahamu yale yaliyo mengi yaliyojiri katika uchaguzi huo.
Matarajio yetu ni makubwa kwa sababu hatujalazimishwa na mtu kumchagua rais huyo, wala hakuna force yoyote iliyokuwa nyuma yetu kwa ajili ya kumchagua rais huyo, lakini ni mapenzi ya kwetu na sera zake ambazo tuna imani zilikuwa ni sera zilizoshiba, sera zilizothabiti ambazo ndo zimempa kibali yeye kuwa rais wa chuo hiki.
Kutoka hapa chuo cha uandishi wa habari DSJ Ilala Bungoni, aliyekuandalia makala haya ni mimi Jessica Matthew. Hadi wakati mwingine.